Unapozungumzia mafanikio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wake, kamwe huwezi kuliweka kando Jeshi la Magereza katika mafanikio hayo. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 19 Machi mwaka 2021, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliapishwa rasmi kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia alichukua nafasi hiyo kufuatia kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam na baadaye kuzikwa Machi 26 mwaka 2021 nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Kimsingi, huwezi kuyataja mafanikio yaliyofikiwa na watangulizi wake bila kumtaja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwani kwa nyakati tofauti amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika awamu hizo, hivyo kushiriki kwa namna moja au nyingine kuleta mafanikio ya serikali hizo. Yafuatayo ni mafanikio Jeshi la Magereza katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita. Maendeleo ya rasilimali watu. Katika upande wa rasilimali watu, ajira ni miongoni mwa mafanikio hayo. Jeshi la Magereza likiwa moja ya taasisi ya serikali lilipewa nafasi 700 za serikali kwa vijana wenye sifa mbalimbali zilizoainishwa ambao wapo katika mafunzo ya awali ya kijeshi katika chuo cha magereza Kiwira Mbeya. Kuajiriwa kwa askari hao kutapunguza tatizo la upungufu wa watumishi ambao umetokana na kustaafu, kuacha kazi, kufukuzwa na kufariki kwa watumishi.
Jina mimi naitwa mkaguzi msaidizi Kidindima, ni afisa utumishi, niko ofisi ya utumishi makao makuu. Kweli kwa hivi karibuni Mheshimiwa Rais toka ingie madarakani ameweza kuleta mabadiliko makubwa sana, hususan kwenye jeshi la magereza, hasa kwa upande wa utumishi. Ameweza kutoa ajira kwa mwaka huu tumepata ajira 700 na tayari vijana tumeshawafanyia usaili na wamekwisha enda kozi kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi.
Kupandishwa vyeo ni eneo jingine la mafanikio ya Mheshimiwa Rais kwa upande wa Jeshi la Magereza. Ni dhahiri katika kipindi cha takriban miezi 6 cha serikali ya awamu ya sita, Jeshi la Magereza limepandisha vyeo jumla ya maafisa na askari 8736 kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa kumbukumbu zilizopo, idadi hiyo ya upandishwaji vyeo kwa wakati mmoja haijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo mnamo mwaka 1931.
Naitwa mkaguzi msaidizi Jacob Oscar Chinemba kutoka makao makuu ya jeshi. Nafanyia kazi kitengo cha sheria. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza yale mahitaji ya Kamishna Jenerali ya kuwapandisha vyeo askari pamoja na maafisa mbalimbali na nikiwemo na mimi miongoni mwao.
Kwa jina naitwa Rose Wilson Marwa, nipo Bohari Kuu ya Magereza Isanga. Katika awamu ya sita napenda kumpongeza Rais wetu Mama Samia ambaye ameweza kutuwezesha katika mambo mbalimbali. Katika taasisi yetu ya magereza tumeweza kupata vyeo mbalimbali kuanzia ngazi ya wadresi kwenda ukoplo na hata kuendelea juu.
Aidha, upandishwaji huo wa vyeo umeenda sambamba na urekebishaji wa mishahara yao kwa wakati, hivyo kuondoa tatizo la ucheleweshaji wa marekebisho ya mishahara kwa watumishi hao.
Mimi naitwa Abdi Fadhili Maheta, ni mrakibu wa Jeshi la Magereza, nafanya kazi kwenye makao makuu ya Jeshi la Magereza. Kwa upande wa mafanikio ambayo yamepatikana katika awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, yapo mafanikio mengi sana. Lakini kwa uchache naweza nikazungumzia kwamba kwanza kwa mwaka huu peke yake tumepata malimbikizo ya mishahara kwa ambapo
Mimi naitwa Assistant Inspector Enoch Amos Tarimo, ni mtumishi ndani ya Jeshi la Magereza katika sehemu ya ujenzi ndani ya Jeshi la Magereza makao makuu Dodoma. Kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ndani ya mwaka huu mmoja mabadiliko mengi na mambo mengi ya kimaendeleo ambayo yamefanyika ndani ya ndani ya idara mbalimbali za serikali, lakini pia ikiwa pamoja ya Jeshi la Magereza. Tunashukuru kwamba kuna mambo mengi ya kimaendeleo ambayo yamefanyika ndani ya mwaka mmoja. Lakini ukiachia hayo, ni maslahi ambayo yanagusa watumishi nayo pia yamezingatiwa. Kuna masuala ya msingi pia ikiwemo ulipaji wa madeni na stahiki mbalimbali za watumishi ambazo kwa muda mrefu zilikuwa hazijalipwa.
Nishani ni eneo jingine katika mafanikio ya Mheshimiwa Rais. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametunuku nishani mbalimbali kwa maafisa na askari wa Jeshi la Magereza. Nishani hizo ni za utumishi uliotukuka 50, utumishi wa muda mrefu na tabia njema 50 na nishani 5 za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara.
La kitaifa ambalo ni muhimu sana kwa jeshi letu la magereza kutokana na heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia kwa utunuku nishani mbalimbali. Askari wote anapotunukiwa nishani huwa anajisikia furaha kubwa sana, kwa sababu inaonyesha utumishi wake katika jeshi umethaminiwa na uongozi. Lakini pia ni muda mrefu hatujapata hizi nishani. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa nitumie pia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na ametupatia nishani za kutosha. Kwa hiyo kwa ujumla tunaendelea kutekeleza kukamilisha utaratibu wa kuwavalisha. Tulishaanza Dar es Salaam na sasa hivi tumemaliza hapa kanda ya kaskazini na tumebakiza kanda ya kati. Wito wangu kwa waliotunukiwa nishani hizi waone kwamba utendaji wao uliotukuka umeonekana. Kwa hiyo wasibweteke kwa kupata nishani hizi, waone wana wajibu sasa wa kufanya zaidi ya hicho walichokifanya ili waendelee kupata matunda mengine kutoka katika serikali yetu.
Kuimarisha majengo na miundombinu ya Jeshi la Magereza. 1. Ofisi za makao makuu ya magereza Dodoma zimeendelea kuimarishwa. Ni dhahiri katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, Jeshi la Magereza limekamilisha ujenzi wa ofisi yake ya makao makuu katika eneo la Msalato jijini Dodoma. Kazi zilizofanyika ni kujenga majengo ya ofisi za division ya fedha na mipango, sheria na uendeshaji wa magereza, ukumbi wa mikutano, jiko na mgahawa, uzio wa ukuta kuzunguka makao makuu, kuchimba kisima cha maji cha kisasa pamoja na kujenga tenki lenye uwezo wa kuhifadhi lita 130,000 za maji na kufanya usanifu wa mazingira landscaping. Kazi ambazo hazijakamilika lakini ujenzi wake unaendelea ni ukumbi mkubwa wa mikutano uliopo pembezoni mwa barabara ya Arusha na ujenzi wa barabara pavements. 2. Ujenzi wa hospitali ya Jeshi la Magereza Ukonga jijini Dar es Salaam. Ujenzi wa makazi ya watumishi. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, serikali ya awamu ya sita, Jeshi la Magereza linaendelea kukamilisha ujenzi wa nyumba 119 za kisasa kwa ajili ya kuishi maafisa na askari katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ujenzi wa gereza Karatu. Hili ni gereza jipya kabisa kujengwa katika wilaya hii ambayo hapo awali haikuwa na gereza. Ukarabati wa gereza Mkono wa Mara Morogoro. Katika kipindi cha awamu ya sita, Jeshi la Magereza limeweza kufanya ukarabati mkubwa wa mabweni ya kulala wafungwa sambamba na ujenzi wa jengo la utawala na ukuta wa ngome ya gereza Mkono Mara mkoani Morogoro. Maboresho katika uzalishaji wa bidhaa za viwandani. 1. Ukamilishaji wa kiwanda cha samani eneo la Msalato. 2. Ujenzi wa kiwanda cha maziwa Mtego wa Simba Kingorwira. Jeshi la Magereza kupitia shirika la magereza limejenga kiwanda cha kuzalisha bidhaa za maziwa katika shamba la magereza Kingorwira. 3. Ujenzi wa kiwanda cha kuoka mkate cha Msalato. Katika kipindi cha awamu ya sita, Jeshi la Magereza limefanikiwa kuanzisha mradi wa kiwanda cha kuoka mikate kilichopo kando kando ya barabara ya Arusha eneo la Msalato jijini Dodoma. Kuboresha uzalishaji wa mazao ya kilimo. 1. Mradi wa umwagiliaji gereza Idete na ghala la kuhifadhia mazao. Huu ni moja ya miradi mikubwa kabisa ya kimkakati ya Jeshi la Magereza Ambao ulianzishwa kwa malengo ya kuanzisha kilimo cha umwagiliaji mwaka kuimarisha kikosi cha ujenzi cha magereza. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, jeshi la magereza limefanikiwa kuimarisha kikosi chake cha ujenzi kwa kununua malori matano ya tani 10 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500. Aidha, jeshi imenunua pia mtambo maalum wa kuchimba visima uliogharimu shilingi milioni 550. Kwa ujumla, katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, jeshi la magereza limepata mafanikio makubwa, hii ikiwa ni pamoja na uendelezaji wa miradi yake kwa kasi kubwa, hivyo kuakisi kauli mbiu ya serikali hiyo ya kazi iendelee. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.